Dr. Tulia oye! Amna furaha ama? Dr. Tulia oye! Aha. So, kwa majina naitwa Anna Bernard Shitindi, nimetokea Mbeya, nimetokea Mbozi. And okay. Cha msingi ni kwamba nimemaliza masomo Mbeya, nilichaguliwa kwenda kusoma Nigeria mwaka 2018. Na kitu ambacho kiniqualify kwenda kusoma Nigeria ni kwamba nilifanya vizuri. So kwa hiyo kitu ambacho kinakufanya wewe kuwa tofauti na wanafunzi wengine ambao upo nao ni wewe kujua nini kimekuleta shuleni. Kama msichana hautakiwi kujiangalia kama wewe ni msichana, kwa hiyo mvulana anatakiwa awe juu yako. No, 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 no. Unatakiwa wewe pia ujue msingi wako. Kila mtu ana akili kama mtu mwingine. Mvulana hana vichwa viwili, ana kichwa kimoja kama wewe. Umenisikia? Kwa hiyo unavosoma, unasoma ukijua nini unataka. Unasoma ukijua nini unaangalia mbele. Unasoma ukijua familia yako inakutegemea. Kama una familia yako, unaweza kuwa na familia nyingine kama mama. Mimi namuita mama, namuita mama. Unaweza kumuita unavyotaka, ila mimi namuita mama. Mama yangu Dr. Tulia. Kama unaweza fanya kama alivyofanya, familia yako ni wewe kumpea mtu mwingine ambaye hajiwezi. Umeelewa? Sio kwamba tu ni familia yako tu ya nyumbani. Mtu yote ambaye hajiwezi, kitu chochote ambacho unacho, hata kama ni peni tu ama pencil, kitu chochote unampea, kwa sababu hicho ndo chenye mama yetu anataka wewe ufanye. Hakuelimishi kwamba ukae nayo wewe tu, anakuelimisha kwamba utampea mtu mwingine utakayemuona anayejiweza. So ukiwa unasoma, usome ukiwa na malengo. Ukiwa hapa ukisoma, unaweza kuchukua nafasi ya kwanza, ni uamuzi wako. Si kwamba mtu mwingine anatakiwa aku decide, a decide for you, but wewe unatakiwa usimame mwenyewe kusema mimi nasimama kwa masomo yangu, nitasoma kwa bidii, na nikisoma kwa bidii, nakwambia kweli, ukisoma kwa bidii mama yangu atakuona na atakupeleka popote unapotaka. So cha msingi ni kwamba usome kwa bidii, ujitahidi. Kama msichana kuna vishawishi vingi ambavyo vitakuja, wanaume tofauti. Yani kwambie, mtu ambaye anakupenda kwa uhakika, mtu ambaye unadhania kwamba huyu ni handsome, nobody. Mtu ambaye handsome yupo mbele yako. Kwa hiyo ukitaka uolewe na mtu ambaye ana hela au unataka uolewe na mtu ambaye ni successful, unatakiwa urun kumfuata. Ndio, umeelewa? Kwa hiyo vishawishi sio kitu ambacho kinakustopisha kama msichana kwenye elimu yako. Ni akili yako, ni wewe unavyowaza. Kwa hiyo ukitaka uwaze wanaume, hivyo ndo venye vita occupy your mind. Ila ukisema unataka madaftari, hicho ndo chenye kina occupy your mind. Ukisoma kila siku maybe peji moja ya daftari kila siku, nakwambia kwa wiki moja umesoma peji ngapi? 7. Kwa wiki mbili peji ngapi? 14. So it means ukiangalia kwa mwezi mmoja umemaliza topic zote. So ni wewe tu kuamua nini unavyotaka.